Mwaka uliopita Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipitisha azimio linalovitaka vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Afrika nchini Somalia AMISOM kuondoka ifikapo 2021 na kukabidhi majukumu ya kulinda usalama kwa vikosi vya taifa vya Somalia. Utekelezaji wa azimio hilo ulianza mwaka jana wakati AMISOM ilipopunguza uwepo wake nchini Somalia kwa wanajeshi 1,000 na kuacha 21,000 kati ya jumla ya wanajeshi 22,000 waliopelekwa nchini humo. Wanajeshi zaidi wanatarajiwa kuondolewa Oktoba mwaka huu. Lakini swala hili limezusha mjadala miongoni mwa makamanda wa AMISOM kuhusiana na utayarifu wa jeshi la Somalia SNA kuchukua jukumu la ulinzi. Kila moja ya mataifa yanayochangia wanajeshi ambayo ni Uganda, Burundi, Djibouti, Kenya na Ethiopia yalipunguza wanajeshi 250 kulingana na Kanali Richard Omwega, msemaji wa vikosi vya AMISOM. Hili kwa mujibu wa Brigadier Paul Lokech, kamanda wa kikosi cha Uganda nchini Somalia, linamaanisha kufungwa kwa kituo kimoja cha operesheni kwa kila taifa linalochangia wanajeshi.
Why we are training the officer corps is because we would like them to take command and control of these forces.
Sababu ya kuwafundisha maafisa kadeti ni kwa kuwa tunataka wachukue jukumu la kuongoza na kudhibiti vikosi hivi.
That's where the biggest challenge is. The military as an organization, the strongest element, the cohesiveness within the military is embedded within the command and control.
Hapo ndipo ilipo changamoto kubwa zaidi, kwa sababu ufanisi wa jeshi umo katika uongozi na udhibiti. Na hapo ndipo lilipo tatizo.
That's where the problem is.
Upatikanaji wa wapiganaji ni rahisi, lakini unawaongozaje?
Getting the fighters are easy, but how do you lead them?
Unawapaje motisha?
How do you motivate them?
Kwa sasa kuna maafisa kadeti 75 wa SNA wanaopatiwa mafunzo nchini Uganda. Hawa watajiunga na kikosi cha maafisa 4,000 waliopatiwa mafunzo awali nchini Uganda. Uturuki pia inatoa mafunzo kwa wanajeshi wengine wapatao 1,000. Umoja wa Falme za Kiarabu umewafunza karibu wanajeshi 500 pamoja na wengine wanaopatiwa mafunzo na Marekani na Umoja wa Ulaya.
You must know that they didn't have an army for quite a long time.
Lazima ufahamu kwamba hawakuwa na jeshi kwa muda mrefu, na unajaribu kujenga jeshi hilo katika kipindi kifupi sana.
And you're trying to build one within a very short time.
Na wakati unajenga jeshi hilo, kuna vita vinaendelea.
And as you are building this army, there is war going on.
Unajenga jeshi huku unapigana.
You are building an army when you are fighting.
Ingekuwa unajenga jeshi hilo katika kipindi cha amani, ingekuwa tofauti.
If it was peacetime that you are building this force, then that would have been.
Lakini tuna matumaini kwamba tutafika huko.
But hopefully, we know we shall get there.
AMISOM pia inajaribu kuiuzia Somalia wazo la mfumo wa ulinzi wa sungusungu ili kusimamia usalama katika vijiji. Hili limepelekea kuingizwa kwa wanamgambo wa kiukoo katika mfumo wa ulinzi, ingawa walinda amani wanalazimika kushughulikia changamoto ya wapiganaji walio chini ya umri.